Bernard Morrison na Jonas Gerald Mkude ndiyo majina yaliyotoa show Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga ilipoivaa Simba. Wawili hao ndio walioamua matokeo ya mchezo huo ambao Yanga ilishinda bao 1-0, hivyo kuvunja mwiko na kutovuna pointi tatu mbele ya watani wao hao wa jadi ndani ya miaka takribani 4. Klabu ya mchezo huo Yanga iliyoshangaza wapenzi wengi kabla ya mchezo huo basi Yanga iliweza kuwashangaza wapenzi wengi wa soka nchini baada ya kulazimisha sare ya bao 2-2 walipokutana na Simba Januari 4 mwaka huu, michezo yote hiyo ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Matokeo hayo hayakuwa ameyatarajia kutokana na imani kubwa Yanga walikuwa na kikosi dhaifu ukilinganisha na kile cha Simba kilichoonyesha wachezaji wa viwango vya hali ya juu. Hivyo baada ya mchezo ule wapenzi wa Simba walikuwa wakisubiri kwa hamu mchezo wa marudiano, wakiapa kuihakikishia kwamba wanaipa adabu Yanga, huku wakichomoza kwa msumeno wao, watatuambia ile sare mlipataje? Yaani huo ndo msemo ambao waliweza kuutumia kwamba mtatuambia ile sare mliipataje. Lakini mwisho wa siku walikuwa na Morrison na Mkude walipomaliza ubishi kivipi? Ni kwamba wawili hao ndio waliochangia bao pekee la Yanga. Mkude alihusika na bao hilo kwa kumchezea madhambi Morrison nje kidogo ya 18, na mghana huyo ndiye aliyepiga faulu hiyo kiufundi na kutumbukiza mpira nyavuni. Bao hilo lilidumu hadi dakika 90 na mwisho wa siku wakati Morrison akiibuka shujaa wa Yanga, Mkude alijikuta akilaumiwa kwa kufanya madhambi yale. Baada ya mchezo ule, wapenzi wa soka walijikuta wakisubiri picha nyingi iliyomhusu Morrison na Mkude, ambapo wote walikuwa katika hatari ya kufungiwa na shirikisho la soka la TFF kutokana na kufanya makosa mbalimbali wakati timu zao zikicheza. Lakini katika hali ya kushangaza, hadi leo hii wawili hao hawajapewa adhabu, na habari za ndani zinasema kuwa Morrison na Mkude hawataadhibiwa kama inavyopangwa awali ama ilivyopangwa awali. Morrison na Mkude walifikishwa katika kamati ya maadili na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya TFF baada ya kukutwa na hatia ya kuwapiga viwiko wachezaji wenzao katika mechi tofauti za Ligi Kuu Bara. Mkude alifanya kosa hilo dhidi ya mchezaji wa Biashara United Ali Kombo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati Morrison alitenda kosa hilo kwa Jeremia Juma wa Tanzania Prison ndani ya dimba hilo hilo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi za TFF, mchezaji anayekutwa na hatia ya makosa hayo anapaswa kukosa mechi tatu za timu yake. Awali mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya TFF wakili Kiomoni Kibamba alituambia Dream Online TV kuwa kamati yake ingekutana mara baada ya kumalizika kwa mechi ya Yanga na Simba Machi 8, lakini hadi leo imekuwa kimya. Taarifa ambazo Dream Online TV tumezipata juzi kutoka ndani ya TFF zinasema kuwa kesi hiyo pamoja na nyingine zimewekwa kaponi. Sababu ni nini? Siwezi kuelezea, lakini fahamu kuwa ishu ya Morrison na Mkude haipo tena kwa sasa. Tunaangalia mambo ya kujenga, hayo yalishapita, alisema mmoja wa watu waliopo ndani ya kamati hiyo ambaye hakupenda jina lake kuwekwa wazi. Dream Online TV tulimtafuta mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Kibamba aliyepo Mwanza, ambaye alikiri kamati yake kutokana kutokukutana, lakini akitaka atafutwe katibu wa TFF Kidao Wilfred, akidai ndiye mwenye majibu sahihi na anayepanga tarehe za vikao. Hakuna kikao chochote tulichokaa, hebu mtafute katibu wangu atakupa majibu sahihi juu ya jambo hili, kwani yeye ndiye mwenye jukumu la kupanga matokeo yote ya kupanga mikutano yote, hivyo anaweza Kukwambia kama bado lipo au halipo, alisema. Dream Online TV tulimtafuta Kidao jioni ya juzi, lakini muda wote aliopigiwa simu yake basi ilikuwa mara haipatikani, wakati mwingine ilitumika. Lakini habari za ndani zinadai kuwa swala hilo la Morrison na Mkude kesi na kesi nyingine zimepotezwa, huku janga la virusi vya korona lilisababisha ligi kusimamishwa pia. Ilikuwa ni chanzo cha kuchangia kutokukutana. Ndo kama hivyo, watu walitamani kujua ni nini hasa atapewa ama ni adhabu gani hasa atapewa Jonas Gerald Mkude pamoja na Morrison mara baada ya kwenda kinyume kwa Mkude kumchezea Ali wa Biashara United faulu kwa kumpiga kiwiko, lakini kwa upande wa Morrison na yeye alifanya vivyo hivyo mbele ya Tanzania Prison kwa Jeremia kwa kumpiga kiwiko cha makusudi kabisa. Sasa basi, endelea kutufuatilia kwa kujua undani zaidi wa habari hii kwamba itakuwa vipi mbele ya Morrison pamoja na Jonas Gerald Mkude. Yote hayo unayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.
Changamoto nyingi sana nilizopitia katika hadi nilipofika hapa Simba. Yaani kabla sijaingia hata Singida, ni timu nilizopitia ni nyingi sana, timu za daraja la 4, la 3, hadi nikaenda Singida daraja la pili. Daraja la pili nikacheza pale daraja la kwanza, sisi ndo tumeipandisha Singida United hadi ikaingia ligi kuu. Nimecheza pale Singida United misimu miwili, nikaitwa kuja Simba, yani nikasajiliwa kuja Simba.
Kedi ni mtu wa aina gani pindi anapokuwa nyumbani, labda kwenye msosi, yani msosi wa aina gani?
Samaki na ugali, tofauti na hapo labda wali kidogo, ila sana sana ni samaki na ugali. Mechi na Simba, mechi ambazo nimecheza nikiwa na Simba, mechi ambazo zinanijia kwenye kumbukumbu yangu, labda naweza kusema ni mechi ambayo imepita hii ya Yanga kabla ya break ya Corona ya Yanga na Simba. Niliingia kipindi cha pili baada ya Erasto Nyoni kuumia, na nilimshukuru Mungu, nilimuomba Mungu kwanza kabla ya kuingia uwanjani, nikafanya kile ambacho mwalimu alikuwa amenielekeza kutoka kwenye benchi, na kweli mwalimu alinielekeza, nilikifanya hicho kitu, nilitekeleza, ijapo sikutekeleza 100%, ila nilitekeleza kadri ya uwezo wangu. Mimi katika kosa ambalo nishawahi kulifanya uwanjani, sio kwamba nakumbuka sana, ila katika kwa mchezaji kufanya makosa uwanjani ni jambo la kawaida sana. Nafasi yangu ipo na tuombe uzima na Mungu atujalie uzima, maana kila paitwapo leo huwezi jua kwamba kesho Mungu kakutengenezeaje kesho yako. Timu yangu ya kwanza kabisa kuchezea, anamaanisha ya ligi kuu au
Yani wakati unaanza career yako ya soka na kujulikana.
kuna timu moja ipo karibu na kijijini kwetu pale Sengerema inaitwa Kigongo Feri. Ndio timu yangu ya kwanza kabisa kucheza ligi daraja la 4, tukapanda kwenda ngazi ya mkoa. Maisha ndani ya Simba, maisha ni mazuri, maana unachokitaka unaweza kupata, unapokea mshahara kwa wakati, hamna kitu huwezi kulalamika kwamba leo nina tatizo hili. Ukisema kozi wanaweza kukuhudumia tatizo lako ukiwa nalo. Sehemu yoyote ukienda lazima changamoto ukutane nazo. Kwa hiyo wewe inabidi ni kuseti mind yako kuwa fresh, na kuwa makini na kupiga dua kuomba Mungu kwamba na mimi ipo siku yangu itafika. Beki naye mkubali Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni beki mzuri, hata tangia hapo nipo Singida nilikuwa namkubali sana.
Erasto Nyoni, beki ambaye
Sasa hapo itabidi tu rewind sasa ligi huko nikiwa bado nipo Singida. Ndo mechi yangu ya kwanza nilikuwa tulienda Mwadui. Sema kwamba nilikuwa bado sijawa experience sana vile, lakini nilicheza, lakini iliniwia ugumu sana. Kwamba akiscore
kwamba wewe haupendi mziki labda au nini?
anamaanisha kwamba mimi labda mshambuliaji wangu au striker wangu akifunga goli siendi kujumuika naye kwenda kucelebrate, si ndio?
Yaani anachomaanisha kwamba hajakuona hata mara moja ucheza mziki. Je, wewe unapenda mziki au kwako mziki umekukalia kushoto kidogo?
Mimi nachezea ndani, sichezagi kwenye public.
Kipindi nipo na Singida, katika maisha niliyopitia pale ni kidogo ni changamoto nyingi sana nilipitia pale Singida, especially nipo kwa ligi daraja la pili. Ligi daraja la pili tumepanda kwa, yani tumepanda ligi daraja la pili kwa kutumia nguvu nyingi sana. Tulikuwa pale Milambo, tulikuwa tukicheza na timu ya Milambo. Napewa red card, mimi nilikuwa beki wa mwisho, sikufanya faulo, ila sema kwamba kama ishapangwa imepangwa. Mimi nilislide nikachukua mpira, nilipochukua mpira yule striker akadondoka, naye akaslide akadondoka kwenye 18, ikatengwa penalty pale Milambo wanasawazisha moja na kuwa 1-1, na tulikuwa tunataka zile point ili ndio zilikuwa zinatupandisha ligi daraja la kwanza. Nimezaliwa 92, unaweza kucalculate utajua kwamba na umri gani kwa sasa hivi. Naweza kusema labda partner ambayo kwa sababu nimecheza mechi nyingi nikiwa na Pascal Wawa, sijacheza mechi nyingi nikiwa na Nyoni au na Tyrone. Nimecheza mechi nyingi nikiwa na Pascal Wawa, tulikuwa tuna double na Pascal Wawa. Naweza kusema ndo labda naweza kuwa ni partner yangu nzuri nikicheza na Pascal Wawa. Tunakuwa tunaelewana, ananituma naenda nafanya anavyotaka yeye, na tunafuata maelekezo ya mwalimu alivyoelekeza. Shabiki wa Man U Ulaya.
Na mchezaji gani ambaye unamkubali kwenye VPL?
Pia najikubali mimi mwenyewe. Ina brandi kubwa, so Tanzania tu, Afrika nzima. Nijisikia furaha sana. Kwanza nilimwambia mamangu, mamangu aliniambia mwanangu, nenda wasikilize watakachokwambia. Na ni kweli nilikuja, niliwasikiliza na tulikubaliana nao, tukaelewana nao. Ni mambo mengi sana nimejifunza katika Simba Sports Club. Kwanza nimekutana na wachezaji maprofessional. Maprofessional wanajua kazi wanayoifanya uwanjani. Kwa sababu na mimi inabidi nijifunze kutokana na wale uprofessional wao walionao. Changamoto ni nyingi, siwezi kusema kwamba.